Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Elkiushin, kata ya Olturumet, iliyopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa za kijana ajulikanaye kwa jina la Godwin Lukumai. Kijana huyu ambaye amezaliwa mwaka 1991 na siku ya kuamkia Jumapili ameuawa na watu wasiojulikana. Inaeleza kwamba watu hao wamemjeruhi maeneo ya kichwani iliyopelekea yeye kupata athari eneo la kichwa, ambapo baadaye alikimbizwa hospitalini, lakini siku hiyo ya kuamkia Jumapili majira ya saa 11 alifariki dunia. Tumezungumza na ndugu jamaa na marafiki pamoja na mwenyekiti wa boma akieleza kwamba kifo hiki kimewaumiza na kifo hiki kimeacha pengo katika familia hii, huku wakilitaka jeshi la polisi kufanya upelelezi zaidi ili kujulikana watuhumiwa ambao wamefanya kitendo hicho cha kusababisha kifo cha Godwin ambaye alikuwa ni kijana tegemezi. Godwin ameacha watoto wawili pamoja na mke, lakini tumezungumza na marafiki zake ambao walimsaidia siku hiyo kumpeleka hospitalini mpaka pale mauti yalipomkuta.
Mimi naitwa Lucas Lingiatu, mimi ndio mzee wa boma. Kwa kweli taarifa hii mimi kwanza nimepata asubuhi, maana baada ya tukio mimi sikujulishwa. Kwa hiyo waliokuwepo ndo walimchukua mgonjwa wakampeleka hospitalini. Mimi nilikuja kupata asubuhi watu wakilia, kwa hiyo hawakunijulisha usiku, lakini nafikiri ni katika harakati ya haraka haraka kujisahau. Unajua tena maisha si ajabu, kuna wivu katika shughuli. Kwa kweli inasikitisha. Yaani mimi sikupata kabisa, kwa sababu niliambiwa alitoka na mfanyakazi mwenzake akampeleka, alivyompeleka akamshusha. Sasa sikupata taarifa sasa kwamba alirudi moja kwa moja nyumbani au alibaki huko. Kwa hiyo sikupata picha kamili kwamba alirudi au hajarudi. Ila sasa kuna wale ambaye waliomwokota ndio wenye maelezo kuhusu sasa kama amerudi au hajarudi. Akufia pale walimchukua wakampeleka Undurumeti hospitali. Kule nafikiri wakaona hawawezi. Kwa hiyo wakamchukua waliokuwa naye wakampeleka polisi, wakachukua PS3 wakampeleka Mount Meru. Kule sasa katika kujitahidi kumuokoa, basi ndio mauti akamkuta hapo. Kwa kweli nafikiri alikuwa anazungumza kwa sababu hospitalini anaongea na hao ambayo wako naye. Anamwambia daktari, nipe dawa, nipeni dawa, naumia. Yaani kwa kweli swala la Godu kwa kweli yani basi tu. Yani hilo, yani mimi naomba usiniulize kuhusu Godu kwa sababu mimi Godu yani tulikuwa nawasiliana naye kila siku kila siku, yani acha tu. Acha tu. Yani katika familia kama ni kupata pigo, tumepata pigo kubwa sana. Kila mtu ana umuhimu wake, lakini Godu kwa kweli basi tu. Godu niliongea naye, trekta ni mbovu, kuna spare nimeenda kuleta. Nikampigia simu akaniambia, mzee, tufanye hiyo kazi Jumapili, maana yake Jumamosi nitaingia kazini. Kwa hiyo ilikuwa tukutane Jumapili tufunge hii trekta. Lakini akaniambia tutawasiliana. Basi ndio ikawa mwisho.
Yaani ni hasara kubwa sana kwa kweli. Mimi sijui hata nisemeje, kwa sababu binadamu tumekuwa hatari kuliko simba. Kama ni mtu kweli amefanya hivyo, Mungu naye atamuona. Leo ndo tunataka kukaa tujue tunazika lini, twende polisi tuwaambie, watupe utaratibu wao walikofikia. Godo ana mke na watoto wawili tena wadogo, yani wadogo, yani ni wadogo kabisa, yani acha tu.
Godwin ni ndugu yangu, kiachilia undugu pia ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, na katika mipango yangu mingi nilikuwa nafanya na yeye alikuwa tukifanya, tulikuwa tunashirikiana sana. Siku ya tukio majira ya saa 2:30 kuelekea saa 3 nilikuwa maeneo ya Ngaramtoni, nikapigiwa simu na Josefu ambaye pia ni rafiki yetu pamoja na Godwin. Akanipigia simu, kwa wapi? Nikamwambia niko Ngaramtoni. Akaniambia njoo tumsaidie Godwin ameumia. Nikamwambia ameumia na nini? Akaniambia sijui. Bahati nzuri kuna baadhi ya marafiki zangu tulikuwa nayo eneo la Ngaramtoni. Nikamwambia bwana, nimepigiwa simu, nimepata taarifa rafiki yangu kaumia, twendeni tukamsaidie. Tukatoka hapo speed speed na pikipiki kutoka Ngaramtoni mpaka maeneo ya Kiushini, panafahamika sana sana kwa jina la Mindeu. Kufika hapo nikamkuta sasa Godwin amekaa kwenye pikipiki, lakini alishatolewa eneo la tukio. Baada ya kufika pale akakataa kubebwa na pikipiki, akaweka miguu chini kwamba hataki kuendelea tena na safari. Lakini baada ya mimi kufika, nilivyoongea naye tu alivyonisikia mimi kwamba File nimekuja. Nini shida Godu? Akaniambia File nipeleke nyumbani nikapumzike, naumwa na kichwa. Naumwa na kichwa, nipeleke nyumbani nikapumzike. Nikamwambia sawa nakupeleka. Akanikabidhi simu yake na pikipiki alikuwa anaendesha, alioletwa naye ilikuwa pikipiki yake. Akanikabidhi pikipiki na simu. Tukapakizana, tukasaidiana na Joseph akakaa nyuma kumshikilia. Sasa baada ya kuanza safari nikamwambia basi tupitieni polisi tuchukue PF3 mapema, tukifika hospitalini tusipate usumbufu. Tukawahi mpaka kituo cha Ngaramtoni. Tukakata pale PF3, tukamwomba askari kumwambia tu basi tunaomba tuendelee kukata PF3 kwa sababu tulifika pale grupu la watu wengi. Kwa sababu nishamuona mgonjwa, endelea kujaza maelekezo ya kwenye PF3, si tuwai hospitali. Akakubali, akatuambia nyinyi tangulieni, tukawacha watu wengine wakiendelea kufuatilia PF3. Tukafika hospitalini akapokelewa, tukamwambia PF3. Yaani bahati nzuri baada ya kufika hospitalini na wenyewe wale wakawa wamekuja spidi, akapokelewa. Akapata huduma pale, huduma ya kwanza. Wakamhudumia, lakini sasa safari yote kutokea nilipomkuta mimi mpaka tumefika hospitalini analia tu, File, File nipeleke nyumbani nikapumzike, nasikia kichefuchefu. Mbona unanipeleka huku mbali? Haya basi kama hutaki kunipeleka nyumbani niache nilale hapa chini nipumzike. Akamwambia hamna shida nakupeleka nyumbani. Sasa kufika kule hospitali kapewa huduma zote, kapewa baadhi ya madawa, akapigwa na drip. Lakini sasa dawa zote alizopewa yani hakuna mabadiliko yoyote, kwa sababu nikimuuliza unajisikiaje, ananiambia kichwa kinauma kinataka kupasuka. Tukawashauriana na madaktari pale, tukaomba basi watuandikie transfer ya kumpeleka akaangaliwe kichwa ili kujiridhisha kwamba ni nini kinamsumbua zaidi. Ilikuwa majira ya saa 5 kama na dakika 20 hivi, kama sikosei, kama sio 20 ni 40 kuelekea saa 6. Wakatuandikia transfer ya kwenda Mount Meru, lakini sisi tulishinikiza, tukawa tunaomba tupeleke, watupe transfer labda angalau hospitali za private, ila wakatuambia si ache kwa sababu umetoka kwenye hospitali ya serikali. Na pia kwenye kukata PF3 maaskari walishauri, tulikuwa tunataka nipeleke Seliani, wakashauri yo apelekwe Olturumeti. Sana pale Olturumeti na wenyewe wakatuandikia transfer Mount Meru. Katika kutafuta usafiri tukapata ambulance. Ambulance ikawa imefika huo muda ndo nadhani saa 5 dakika 40 kama sio 40 20, eh? Ilikuwa saa 7? Ilikuwa saa saba kasoro, saa saba kasoro, saa 6 na dakika 40 hivi. Tukaenda mpaka Mount Meru. Lakini sasa katika kutafuta usafiri watu walishauri sana sana ambulance, kwa sababu wanasema kwamba ukifika na ambulance hospitalini anapokelewa direct, anaingizwa kufanyiwa skani. Lakini sasa cha kushangaza, baada ya kufika hospitali akapokelewa kama mgonjwa tu wa kawaida, akaingizwa kwenye mapokezi hapo. Hiyo saa 7 sasa ni saa 7 kamili hapo.
Akakaa pale sasa analalamika, File, kwa nini mnanitesa? Nipe dawa. Sasa anahangaika, ananyosha mkono, nipe dawa, kichwa kinauma. Kiukweli dokta pale alikuwa pale akisikia hayo malalamiko. Sasa sisi hatuelewi kwa sababu picha tuliyotoka naye kule wanasema ukitoka na ambulance ukifika hospitali ni direct ananyooshwa kwenye CT scan, kwa sababu malengo yetu ilikuwa akaskaniwe, angalie, tujiridhishe kwamba kwenye kichwa kama kuna tatizo. Akapokelewa, akawekwa hapo kwenye kitanda, daktari anaendelea kujaza taarifa za wagonjwa wengine. Tukamwambia basi daktari, huyu mtu analalamika anaumia, mpe basi dawa maumivu wakati tunaendelea na taratibu zako. Yaani mazingira kaa poa sana. Yaani sababu muda unazidi kwenda hapo kama kanusu saa kamepita hivi. Sasa mimi naona hamna huduma anayepatiwa, ikabidi nimwambie dokta, basi dokta, samahani, mimi naomba nikusumbue. Ni taratibu gani zinatakiwa tufuate hapa ili mgonjwa aendelee kuhudumiwa? Akasema kakate kwanza faili ili tunavyompa dawa ziwe zinaingia kwenye system ya faili. Nikaenda kukata faili. Wakati naenda kukata faili tulikuwa na mtoto wa dada yake Godwin, anaitwa Baraka. Naye akaagizwa akachukue dawa. Kamaliza kukata faili, nimerudi hapo. Yani saa baada ya kurudi pale sasa bado Godwin analalamika, sasa ametundukiwa bado drip. File, chini kunitesa, nipe dawa. Naumwa na kichwa kinataka kupasuka. Ndio sasa baada ya kutoka kwenye faili daktari akamwekea ile dawa, lakini sasa ile dawa amewekewa akarudishiwa na drip, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Hasa pale daktari anaendelea kujaza mambo ya watu nani, taarifa za wagonjwa wengine, walikuwa wagonjwa kama wawili hapo kwenye hicho chumba cha hapo karibu, nadhani ndo mapokezi. Tumekaa sasa pale tunasubiria sasa namna ya kupata ile CT scan. Tumekaa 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 yani mida ya saa 9 kama saa 10 kasoro, lakini muda huo wote tunaendelea kufanya mazungumzo na nyumbani kabisa, tunawapa moyo kwamba kwa sababu sasa Godwin anaongea kabisa, analalamika tu kichwa na ile dawa iliyopewa haikumsaidia. Kwa hiyo tunawapa taarifa kabisa nyumbani, tunawaambia nyinyi msio na hofu, ndo anaingizwa kufanyiwa kipimo mpaka asubuhi tutakuwa tumepata majibu mazuri. Tukaendelea tukaendelea kusubiria pale, ndio hiyo saa 9 kama saa, yani kuna saa 9 kuelekea saa 10 ndo akaingizwa kwenye skani kule. Akatoka kwenye skani pale tukaagizwa CD tukanunua tukapeleka. Sasa kurudi pale tunaenda kuangalia sasa majibu, lakini imani yetu ilikuwa tu kwamba tumesema tunafanya CT scan kujidhihirisha kwamba ameumia au hakuumia. Matokeo yake kwenda kuangalia CT scan inaonyesha yani kwamba usawa wa sikio amezurika sehemu kubwa sana, damu imevijia ndani. Ndio madokta pale tukawa tunahojiana nao kwamba je, hapa ni operation au ni anaweza akapewa madawa akapona, yani kwamba ikasafisha ile damu. Akasema oh, huyu ni kufanyiwa operation ya kunyonya hiyo damu. Yani pale mazingira yale. Sasa wakawa wanasema oh, wanawasiliana sana madokta wa surgery. Mara dokta wanasema sijui tume sijui atumie picha WhatsApp, mara wanasema sijui baada ya dakika 5 wanakuja. Tukajaribu kuzungumza na baadhi ya madokta pale kuwaomba wasiwaharakishe kwamba hiyo huduma ifanyike kabla kanazidi kwenda. Baada ya muda sasa ndio huyu dokta wa surgery akaja, akamcheki pale, akatuandikia vifaa vya kufanyia operation. Tukamwambia na cost shilingi ngapi? Akaniambia around, yani akatuambia nenda kunidirisha kule la dawa. Sasa kwa huo muda wakatuambia sasa tulikuwa watu watatu pale tunapokea, tulikuwa watatu. Wakati tunachukua majibu ya hiyo skani sasa tulikuwa watano hospitali, wawili wakarudi nyumbani kuja kufuata baadhi ya, yani kutafuta backup ya hela, lakini hela tulikuwa nayo kule kwa sababu CT scan ilipwa 210,000 na mafaili na vitu vingine. Wakatupa hiyo karatasi ya kwenda kununulia material ya kufanyia nani operation. Wakati tuko pale dukani sasa tulimwacha Baraka na mgonjwa, sisi tukaenda kufanya malipo ya vifaa vya kufanyia operation. Akasema vifaa 100,000, operation 400,000. Tukafika dukani, ile ndo daktari anaendelea kufanya quotation ya hivyo vifaa, simu ikaingia. Wakati huo simu inaingia, Baraka akafukuzwa kuna hicho chumba marehemu alipokuwepo, mgonjwa alipokuwepo. Ndio simu akaniambia msinunue tena vifaa, njooni. Sasa hapo mimi nikaogopa kwenda, nikamwambia Juma nenda. Baada ya Juma kwenda anarudi analia. Ndio akawa amepoteza maisha, lakini walimuongezea dawa za usingizi ili wanasema saa 3 afanye operation. Akawa amepoteza maisha.
Tukio la Godwin lilinishangaza kwa sababu nilikuwa nyumbani mida ya saa 3, nikapigiwa simu kwamba Godwin amepata shida hapa maeneo ya Mindeu. Nikamwambia sasa mnafanyaje? Akaniambia ndio tuko hapa njiani tunampeleka hospitalini. Ndio ghafla nashuka njiani hivi namkuta Godwin anavuja damu masikioni. Sasa baada ya kuvuja damu masikioni nikamwambia nisubiri na mimi nikavae koti tufanyaje? Tushirikiane kwenda hospitalini. Ile sasa tunapofanya msaada kushirikiana kwenda hospitalini ikawa nashindwa kumfanyaje kumshika mwenyewe na kuendesha pikipiki. Ikabidi nimpigie Filemoni, tukampigia na kaka yake mkubwa anaitwa Baba Maureen kwamba unajua tusaidie nini Godwin ameumia. Ndio tukampeleka pale Ngaramtoni polisi, ikakata PO3 tukampeleka wapi Uturumeti. Ndio baadaye kapelekwa Uturumeti, huduma zote zikafanyika, baadaye akaandikiwa transfer kupelekwa Mount Meru. Baada ya kupelekwa Mount Meru, mimi sikuweza kuhudhuria kwenda Mount Meru kwa sababu pikipiki zilikuwepo. Mimi nikaambiwa nifanyaje, nisafirishe pikipiki nilete nyumbani kwa usalama zaidi, alafu asubuhi nitafanyaje, nitarudi hospitalini. Sasa ile kurudi asubuhi saa 11 hospitalini ndio nikakuta amefanyaje, amefariki. Sasa ukiangalia ile CT scan ya iliyopigwa pale Mount Meru inaonekana kwamba damu ilivujia upande wa sikio, na hata nilipokuwa nampeleka hospitalini sikio moja ilikuwa inavuja sana damu. Lakini ukiongea naye kwamba Godwin vipi, anakuambia tu ni maumivu ya kichwa. Kwa hiyo mkiniacha nipumzike kidogo kichwa inakuwa afadhali. Kwa hiyo nipeni dawa maumivu kidogo kwa ajili ya kichwa. Hatukuweza kumhoji kwamba usiku ulikuwa na nani, lakini Juma anasema alimchukua Masai White kwa kumpeleka nyumbani. Lakini sisi hatukuweza kumhoji kwamba ulikuwa na nani. Yaani kikubwa sisi tulikuwa tunachomhoji kwamba Godwin umeumia wapi ili kufanyaje aweze kupatiwa huduma, lakini hicho Godwin alichokuwa anakijibu ni kwamba anasikia maumivu ya kichwa, walau hata mnipe dawa kutuliza maumivu ya kichwa, au kama vipi hata kichwa kinawaka moto nitafutini hata maji ya baridi mfaje mnikie kichwani kwa ajili ya kupoa. Lakini hatukuweza kumhoji mambo mengine sana, ilikuwa tunahoji tu masuala ya maumivu nasikiaje.
Fika kwenye chumba cha emergency tukamweka hapo hivi, tukawa tumesimama kama watatu. Nesi anakuja anatuambia nyinyi nitakuwa mfanyaje? Nyinyi nitakuwa mtoki, mwache huduma iendelee. Sasa tukajaribu kuangalia mazingira ya pale, tukisema tena tumwache huyu mtu mwenyewe anajaribu kufanyaje? Anapushi. Alafu nesi mwenyewe ana muda na nani? Ana muda na huyo mgonjwa. Tukabidi tuseme sisi hatuwezi kutoka kwa sababu huyu mgonjwa kwanza anahitaji uangalizi wa nini? Wa ukaribu. Tukawa tunajaribu kumshika, tunamshika, tunamgandamiza kwenye siti. Tukachukua hii shuka la nanili la kujifunikia. Tukawa tunafunga kwenye nini? Hizi nanili. Siku ile kwenye nini? Kwenye kona ya vitanda. Tukatulia pale hivi kama dakika, ilikuwa dakika 20 hivi. Nusu saa imeisha. Nesi nanili yuko hapa hivi. Tunamwambia msaidie basi kufanyaje? Kumpata dawa ya maumivu ili tujue tunafanyaje. Yaani kitu nishanga ndani ya hiyo dakika 30 hivi hajatuambia kwamba nitakuwa kuna kukata faili, kwenda kuchukua dawa, wala hajatupa introduction yoyote ambayo inahusiana na nini? Na mgonjwa. Ndo baadaye Fili akamwambia sasa daktari, si utusaidie tunafanyaje huyu mgonjwa kwa sababu anateseka, analia kichwa. Mara yani haeleweki, anasema Fili naumia, eti nisaidie. Nisaidieni. Au nipelekeni nyumbani kama afanyaje? Kama hapa hivi hamna chochote. Hamna chochote. Tukakaa pale hivi, daktari akamwambia sasa wewe nenda kafanyaje? Baada ya wewe kumwambia kwamba tunafanyaje, akamwambia akakate faili. Alafu na mimi nikamwambia sasa huyu anaenda kukata faili. Na mwekee basi nini? Mwekee dawa ya maumivu kutuliza maumivu. Akaniandikia kikaratasi akaniambia nenda dirishani kachukue dawa. Nikamwambia sawa, nikaenda nikaleta hiyo dawa. Nikaweka hapo mezani. Nilipoweka mezani nikatoka nje, akaniambia wewe nenda nje. Nimeenda nimekaa kama dakika 10, kurudi tena hawakumwekea ile dawa. Nimekuta tena dawa iko pale pale. Yeye mwenyewe katoka. Sasa ndio kitu ikanishangaza. Nikaja nikamwambia Philip, mbona hii dawa haijatumika? Huyu nesi na yeye ndo anaingia. Nikamwambia mbona hujamwekea? Ndo akanyanyua haraka haraka akafanyaje? Akamwekea akatundika hapo hivi. Ndo ikaanza sasa tukaanza kushtuka sema mapokezi hayapo. Alafu tena mgonjwa yenyewe anatakiwa ahudumiwe haraka haraka. Alafu ndo hivi yani kumbuka yani tungejua tungempeleka hata yani tungempeleka hata zile tungekuwa tunaongea mambo mengi. Kwa sababu kwanza alikuwa analia vitu kama viwili hivi vitatu. Kwanza anasema anasikia mkojo, alafu tukijaribu kuangalia huu naniliwa mkojo, hamna mkojo inafanyaje? Inayetoka. Tukamwambia huyu nesi angalia, kwa sababu ule aliotokea kule na wewe ni tofauti, wewe kidogo unaweza kufanya ukaelewa hii mambo. Tengeneza huu mrija wa mkojo ambaye analia. Alafu kumbuka huyu mtu amelewa. Mtu aliyokunywa bia lazima mkojo ufanyaje? Utoke mara kwa mara. Sasa inakuwaje mtu analalamika mkojo ananyanyuka? Maana masaa yote mikono ilikuwa inafanyaje? Anang'ang'ania kushika huku chini. Anashika ile mpira anataka kungufa. Kumaanisha kwamba mkojo unafanyaje? Una push inataka itoke. Nesi anarapia anatakuwa relax ili fanyaje? Itoke yenyewe. Tukimwambia Godo relax kwa kawaida ili mkojo utoke, anasema Haitoki. Sasa pale tulishangaa sana. Tukapambana tu hivyo hivyo, tukawa tumekaa tumekaa tumekaa, masaa yakazidi kwenda, lakini matibabu yani kiuhalisia hajapata matibabu yoyote. Hamna matibabu yoyote pale zaidi ya kumwekea tu, kwa sababu alimwekea tu ile dawa ambayo nilimletea, akaja akamuongezea dawa za kupoteza fahamu hizi za usingizi tu kawaida. Ndo kitu ambacho tulikuwa tunakiona, lakini sijui ile kumwangalia sijui nini nini, yani hamna chochote cha maana. Maana mpaka dakika ya mwisho, maana mimi ndo wa mwisho pale hivi, kitu ambacho nilichiona pale alikuwa anatema. Sasa akitema, alitema mara ya kwanza, akatema kitu kama ni makohozi na damu kwa mbali, nikafuta hapo hivi. Sasa dakika ya mwisho alivyompiga ile dawa ya usingizi, akawa amelala kwa mgongo. Alivyolala kwa mgongo hivi, alianza kukoroma, akakoroma, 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 baadaye akawa anapotezea kama yani ile kama sasa anasinzia. Lakini sasa kwa vile amelala kwa hivi, kuna nilipomwangalia mdomoni ni kama kuna kitu kama maji maji hivi maji, kwa sababu anakoroma, akiwa anakoroma kuna kitu kama maji mdomoni. Yani zinashuka kwa hapa hivi taratibu, koroma, sauti inafanyaje? Kwa akili yangu tu haraka haraka nikapiga mahesabu, huyu mtu ana ghafla tu hivi maji inatoka mdomoni, na ilikuwa so hivi. Nikajaribu kuangalia huyu mtu anazidi kuzidishiwa maji na pia ni mlevi, anatakuwa awe anakojoa, kwa sababu hii maji inaizidi kuingia, si lazima itafanyaje? Inafanya kazi, inafanya kazi. Kwa hiyo mimi yani wasiwasi wangu pale hivi daktari alipokuja, kwa sababu hakufanya, alimwangalia tu akanyama. Nikamwambia daktari, huyu mtu angalia hata huu mfumo wenyewe kutokukojoa na ni hatari sana kwa binadamu kutokukojoa na endapo umekunywa bia. Akawa yani ile mapokezi akawa anabadilika badilika na mimi, yani pia ile maelezo vizuri. Yeye akatoka, akaja sasa ule wa CT scanner ule, akawa nimekaa naye pale hivi, ni mdada anaongea Kiingereza. Nikawa nimekaa namwangalia, namwangalia, namwangalia. Ni kama ile yani sijui binadamu tunajua tumeumbwa mabadiliko fulani hivi, kila mtu anamdharau mwenzake. Nikamwambia dada, mwangalie bana, hata kama hata wewe una nani ile, wewe mjaribu kumhudumia basi, kwa sababu wewe ni hali yake ni mbaya. Ukijaribu kuangalia akojoi, alafu huku mdomoni kama ni kitu kama maji, ile sio mate, maana alivyotema mate ikawa maji ndo yanarudi nini, yanarudi mdomoni, yanarudi kwa mdomoni. Nikamwambia angalia, sikuta hata ni kibofu kimepasuka, alafu kinafanyaje, kinarudisha maji kwa juu. Akasema hamna, we naomba ufanyaje, naomba utoke nje. Hiyo kutoka nje tu ikawa mazima. Nilivyorudi nilikuja kusikia kwamba wanalia. Baadaye kuja kuangalia nikakuta afanyaje, ameshakufa. Lakini tukio zima nikijaribu kuangalia ni uzembe tu pale hivi umefanyika. Ni uzembe tu pale hivi. Kwa sababu yani hawajachukua ile huduma ile haraka haraka kama yule mgonjwa anahitaji kufanyika, anahitaji kupata huduma ya haraka haraka. Pale ndio changamoto nilipata, niliona angepona. Kwa sababu kwani hiyo CT scan ilivyokuja tuliangalia kabisa, si tuliridhika, tukasema kwamba ubongo hauna shida, ni ile tu kutolewa damu. Ndo akasema kwamba saa 3 tunafanyaje, tunatolewa. Sasa akaja mwingine, kumbuka aliomchoma dawa ya maumivu mara ya kwanza ni mwingine, akaja tena mwingine akamwambia umemchoma ngapi? Alivyosema sijui ni cc sijui 200, alisema kitu kama 200 4. Huyu mwingine akasema tumuongezee 8 ili azime. Tukasita siku hiyo, ukamwambia 8, baadaye ukakubali ukasema sawa, akampigia 8. Hiyo 8 sasa ndo mabadiliko yakaja kuwa mabaya. Maana huyo jamaa alipomchoma akakaa, alikaa tu kidogo, alivyoangalia tu hizo kuna kitu kilikuwa kinalia kwa hapo juu, akaangalia akatoka, akaenda akamuita sasa ule CT scanner. CT scanner akawa anakuja anabonyeza na nili zinazidi kufanyaje? Zinapanda, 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 sijui imefika mia ngapi huko? 217. Baadaye zikawa zinashuka, inashuka kwa spidi. Hapo hivi ndo File akaenda akaambiwa nenda fuatilia hizi vitu kwa ajili ya nini? Ya kufanyia malipo. Mimi nikabaki. Nikamwangalia tu anabonyeza, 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 simuelewi. Tu mimi namwangalia. Nikijaribu kuangalia huyu mtu mdomoni ni yale maji tu yanatoka. Yaani siku hiyo mngekuwa mkishuhudia tu, kwa sababu kuna vitu vingi pale hivi mngejua. Mount Meru pale bana wajitahidi. Kwa sababu unajua tuumbiwi magonjwa, lakini yale yanatokea tu kwa nani. Na kama wewe unafanya kazi kwa muda mrefu, hata kama umeshachukulia kama ni mazoea, kumbuka magonjwa ni kila siku yapo. Na wewe ni yani wewe ni jukumu lako kumlinda ule mgonjwa anayekuja au kumpa huduma ya kwanza kwa haraka, kwa sababu mgonjwa akija kwani anakaa muda gani? Si dakika chache tu unamhudumia anaondoka, unaendelea na mambo yako.
Sasa unashindaje kutumia hata dakika 5 kwa huyo mgonjwa ili masuala yaende? Kwa hiyo najaribu kuwashauri warudishe moyo nyuma, waangalie kwamba huyu ni binadamu na waangalie kwamba je, ingekuwa ni yeye au ni ndugu yake ndo anapelekwa hospitali fulani hivi afanyiwe kama kile kama kitamu nanili kitamfurahisha, lazima tu utaumia, utateseka tu.
Juma, nafanya kazi Western City. Godu ni kijana nafanya naye kazi. Tumefanya naye kazi siku ya Jumamosi. Tumetoka jioni, tumefunga. Tukaenda huko Kibaoni, tukawa tunaangalia mechi. Nikamwambia twende unipeleke nyumbani. Hata ananipeleka nyumbani, tumepanda pikipiki yake. Mimi nakaa hapo Mindeu hapo. Niko naye tunaenda nyumbani, anapeleka nyumbani. Tumefika karibu na nyumbani darajani. Nikakutana na Adamu. Adamu naye ni mfanyakazi mwenzangu. Nikamuuliza Godu, Adamu anaenda wapi saa hizi huku? Sama saa 2 hivi. Akaniambia sijui. Tukasimama. Yeye Godu akamuuliza, Adamu anaenda wapi huku? Akasema nimeitwa na mdogo wangu hapo Mindeu. Akapanda hapo pikipiki nyuma, maana tukawa watatu. Tukaondoka tukafika pale Mindeu. Wakashuka, waliposhuka akaingia Adamu alikokuwa ameitwa na mdogo wake. Godu naye akamfuata huko. Mimi nikashuka nikaingia dukani nikawa nanunua vocha. Sasa Godu pale pale akamwambiaje Adamu, naona umekutana na ndugu zako. Adamu akamwambia, njoo basi ingia. Godu hajaingia kule ndani. Mimi nikawa nanunua vocha. Kidogo Godu akawasha pikipiki yake kama vile anaondoka. Akaenda kuna duka moja iko hapo wanaita kwa mama Shukuru. Akaenda akapaki ile pikipiki yake pale. Alipopaki pikipiki pale, mimi nilikuwa nakuangua vocha. Sasa umeme ulikuwa umekatika, ni giza. Nikasema sababu sioni hii vocha naenda kuweka wapi nyumbani. Nikaondoka. Sasa wakati naondoka nikamwita Godu, naona kabisa amepaki pikipiki mlangoni kwenye duka. Nikamwambia Godu, hey, asemi naenda nyumbani. Akaniambia unaenda nyumbani? Nikamwambia eh. Akawa amesimama anakojua. Hajanijibu. Mimi wakati naongea huku naenda. Nikamwambia sasa kesho. Akaniambia haya. Nikaondoka kwa mguu. Nikapandisha kidogo nikasema ngoja nimpigie simu nimuulize kama umeondoka. Nikampigia simu ya kwanza hajapokea, ya pili hajapokea, ya tatu hajapokea. Nikamrudia Adamu, nikampigia Adamu. Adamu vipi? Safi. Bwana Godu nampigia simu hapokei. Akaniambia si alikuwepo hapa. Nikamwambia basi ukimuona mwambie mimi nimefanyaje? Nimeshaondoka, niko karibu na nyumbani. Akaniambia haya. Kidogo mimi nikawa nimefika nyumbani. Kufika nyumbani nikawa naweka ile vocha sasa. Kidogo Adamu kanirudia na simu. Ase bro vipi? Nikamwambia safi. Ase Godu amepata shida. Nikamwambia shida gani? Ananiambia amelengwa na jiwe. Nikamwambia wapi, si nimemwacha hapo? Akanambia amegongewa hapa hapa. Nikamwambia yuko wapi? Akasema amechukuliwa. Amepelekwa kwa nani? Anaitwa nani yule file? Kwa Jose. Kwa Joshua. Nikamwambia basi kimbia kamwangalia alafu unipe taarifa. Akaniambia sawa. Adamu kweli akakimbia. Kufika pale akakuta ameshaondoka. Wakati anakumbe wametoka kule, wale wengine wakawa wamefanya mawasiliano na Jose huyu hapa na File. Adamu kufika pale akakuta wameshaenda. Akanipigia tena simu. Kupokea nikawa naongea na jamaa mmoja anaitwa Fredi. Akaniambia Juma vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia sasa kijana wako ameumia. Nikamwambia ameumia saa ngapi sasa wakati nimemwacha hapo mzima ise? Akaniambia sasa Godu amepigwa jiwe. Damu inatoka sikioni. Nikamwambia sasa hivi mko wapi? Akaniambia ameshachukuliwa na kina File na Jose wameshaondoka. Kwa sababu na namba ya Jose nikampigia Jose simu. Jose vipi safi mko wapi? Jose akaniambia tuko kona. Nikamwambia sawa. Na mimi nikawa natafuta pikipiki ya kuja kunichukua sasa ili niwafuate. Nikapiga simu, bodaboda akaja akanichukua. Kabla sijatoka nyumbani nikamrudia tena huyu. Nikamuuliza mmefika wapi? Akanambia tumefika Oltrumet huko hospitali. Nikamwambia sawa basi nakuja. Nimeenda pale tukamkuta pale hospitali nikawakuta wako hapo. Akakuta ana tibiwa akapewa huduma ya kwanza. Akasema basi kwa sababu ni kichwa, bora tukafanyaje? Tukapige CT scan. Tukakubaliana hapo na wao madokta wa hapo, tukaondoka, tukaenda Mount Meru. Tukafika Mount Meru tukapokelewa vizuri. Ndio tukawa tunahangaika kupiga CT scan na nini. Godu nikimuuliza nani aliyokupiga, anakwambia si Juma, kichwa kinaniuma. Mwambie basi wanipe dawa. Tena ananinyoshea mkono hivi.
Nikamwambia si useme aliyokupiga. Godu hajasema aliyompiga nani. Ananiambia tu Juma, kichwa kinauma. Mwambie nipe dawa. Basi tulipofika pale Mount Meru tukauliza hiyo CT scan shilingi ngapi na nini, wakatupa mahesabu yote. Nikaenda nikalipa kila kitu. Tukaenda tukapiga hiyo CT scan. Piga CT scan tukarudi. Sasa tuliporudi pale Godu analia tu hiyo kichwa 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 na mkojo. Anasema nataka nikojoe lakini mkojo hautoki. Kaambia wazee, mwangalieni basi, mbona kwa nini analalamika mkojo hautoki? Maana kuna muda kabisa anajinyosha yani. Yaani ukimshika hata sisi wenyewe na hiyo nguvu yake alionayo, huwezi mzuia. Basi mkojo mkojo. Sasa tulipoenda kupiga kule CT scan tukarudi, maana mambo yote mimi ndio nilikuwa naenda. Nimeenda kule ndani, nimemuingiza kule ndani, amepigwa hiyo CT scan, mimi mwenyewe nilienda kununua hiyo CD kila kitu. Kamaliza. Tulipokuja pale nikaja na hiyo CD, hiyo doctor akatuwekea ndo tukawa tunaangalia, akasema bwana, huyu jamaa ameumia hapa. Akaniambia, nikamwambia sasa tunafanyaje? Huyu mtu anatakiwa afanyiwe operation. Nikamwambia haina shida, nyinyi mfanyieni shilingi ngapi? Yaani hata hujauliza wenyewe wanatamka. 400,000 yenyewe na dawa itakuwa ni 500,000. Nikamwambia haina shida. Maana mimi tangu natoka ule Utumet, mama yake aliniambia kabisa, akaniambia Juma, wewe fanya kila kitu. Mimi nitakuja, tutakuja kukaa, tutaongea. Nikamwambia hamna shida. I say bro, wamenulia ndo. Sila.
Nikamwambia na nyinyi mnakula vitu vigumu hivi. Mimi nakulaga safari. Kwanza nakutana na kitimoto. Nikamwambia Adamu endelea kula hiyo kitimoto hapo. Hiyo ni ya kwako, sisi tumeshakula kwetu. Mimi nikaendelea kula pale. Mara Godu naye akaingia. Juma akiwa ameshashuka yuko hapo juu. Maana ni kuna ngazi, kuna laya fulani yani kutoka hapo kuna nani, kuna grocery kuna ngazi. Kwa hiyo niliacha amesimama hapo juu. Mimi nikaendelea kula. Baada ya muda Godu akawa ameingia. Wadogo zangu wakamsalimia kwa heshima zote, shikamoo brother. Godu akafurahi sana baada ya kuwakuta wadogo zangu. Akasema Adamu uko na ndugu zako safi sana. Wewe uli hiyo? Akasema mimi situmiagi. Nakula manyama gani ya shamba? Mimi nafikiri ni ng'ombe na mimi ile. Wewe ulaje? Akasema sili. Utani ukaendelea pale kama dakika kadhaa. Godu basi akaniaga akasema Adamu, kama umeshakutana na ndugu zako mimi naondoka. Akamwambia sawa, haina shida. Kesho bwana. Maana tulishaongea kuanzia mchana Jumapili atanipitia tuende kanisani. Akamwambia hapo haina shida. Kesho. Kawasha pikipiki akaondoka. Mimi nitegemea labda ameondoka. Si mimi nikaendelea kunywa pombe, nikunywa. Ile pombe nilipiga kama fundo tatu, kama sio nne ni tatu. Baadaye alikuja jamaa mmoja anaitwa Freddy ambaye naye anafanya kazi ya Aga Khan. Akamuulizia File. Wewe File yuko wapi? File yuko wapi? File yuko wapi? Aliingia kwa wengi sana. File yuko wapi? Kwanza Godu uko na nani? Kaambia File nani Godu hayuko na File. Godu amemleta Juma, Juma ameshaondoka. Na Godu ameshaondoka. Akasema hapana. Godu hajaondoka. Godu amepigwa mawe, yuko hapo nyuma. Na damu zinamtoka masikioni. Godu amepigwa mawe. Akamwambia wewe kwenda zako huko. Godu amepigwa mawe. Sasa hivi tu Godu apigwa mawe, yani Godu apigwe tu mawe. Hamna bwana, Godu hajapigwa mawe. Basi yule jamaa Fred alikasirika sana, maana sisi tulikuwa tunabishana naye tujaamini. Unanibishia mimi ambaye sasa hivi nimetoka kumwangalia Godu amepigwa mawe hapo nyuma. Basi wale mimi nilichanganyikiwa, nikawa nazunguka tu kwenye grocery, nikawa nazunguka, nikawa nazunguka. Ikabidi nivute simu nimpigie Godu simu. Piga piga piga, lakini Godu hapokei. Baada ya muda kidogo Juma akapiga. Akaniuliza Godu yuko wapi? Nikamwambia Godu ameshaondoka. Godu ameondoka. Basi mimi nimeenda nyumbani. Ukimuona mwambie mimi nimeenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Na hii sio ilikuwa ni kabla Fred hajaja kunipa habari za Godu kupigwa mawe. Ndio Juma alinipigia. Na huo ni muda. Basi mimi nikabidi nimtafute tena Godu kwenye simu. Nilimtafuta hajapokea, nimtafuta hajapokea. Baada ya muda alipokea huyu kijana alikuwa naye. Huyu akauliza, "Nani huyo?" Sijui na huyo akamjibu ni Adamu. Ah, mshenzi huyo naye anasemaje? Godu yuko hapa anaumwa, amepigwa mawe, tunafanya mpango tumpeleke hospitalini. Asi ndivyo sikia hivyo nikakata simu. Maana nilishtuka sana. Na mimi muda ule ule nilitoka pale kwenye grocery na wadogo zangu tukaanza kutembea kwa haraka sana kuelekea kwa Kalasinga Joshua pale. Kabla sijafika kwa Joshua nilikutana na kijana mmoja anaitwa huyo Fred. Akasema tumetoka kumnani Godu, kumsaidia Godu maana amepigwa mawe. Limeenda paka kwenye ubongo. Na suala la kwenda kupigwa skani mimi ndo nilileta hilo wazo la Godu kuondolewa pale Mount Meru.
Nilimuita hadi Juma, nikamwambia Juma, huyu jamaa aondoke. Nikamuita mpaka daktari, nikamwambia huyu jamaa aondoke hapa akafanyiwe skani, kwa sababu mtu kama ameumia kichwani alafu nyewe mnamtuliza tu maumivu, nataka tukamfanyie skani ili madokta wanyoke kwenye ugonjwa mazima. Uzembe ulifanyika pale tena mkubwa tu, kwa sababu sisi kuita ile ambulance ilitumika kama lisali zima kwa ajili ya kuita ambulance, mpaka tulibidi tulitaka kutumia magari ya marafiki zetu. Tungejua mapema kwamba wao watachukua muda kutupa msaada, tungepiga tu simu, maana rafiki yake na Juma ndugu yetu mmoja anaitwa Paulo huwa anaye gari, na mimi nikamwambia Juma, piga hata simu kwa Paulo.